Kama yeye ndo mlezi wa mtoto, anayefuatia nani? Ikiwa akitoka mama, baada ya mama ni nani?
Baada ya mama. Naam.
Sheria haikuleta, hatuwezi, hakuna aya au hadithi ambazo zimechanganua kwa uwazi kabisa kwamba anayetoka akitoka huyu atakuja huyu. Zipo hadithi zinaelezea kwamba anaweza akawa mtu fulani, anaweza akawa mtu fulani, lakini uwazi kabisa ule utaratibu sheria haikufafanua sana, isipokuwa ni ijtihadi za wanachuoni.
Mm, mm, mm,
Kongamano la wanachuoni wa fiqhi ambao wanaita jumhur alfuqaha yenyewe inasema anayetakiwa kulea mtu wa kwanza ni mama. Ikiwa mama amefariki, mama yake mzazi, yani bibi wa mtoto.
mm, mm,
Ikiwa bibi huyo amekufa, bibi wa mama yake.
mm.
Bado baba.
Bado baba bado hapo.
Baba bado baba. Kwa hiyo baba anakuwa nafasi ya nne.
Du.
Kwamba mama mzazi akikosekana mama, atakuja mama yake mama, akikosekana bibi yake mama. Umeona? Alafu ndo atakuja baba. Akitoka baba atakuja mama yake baba.
Mm,
Alafu atakuja mama mdogo.
mm.
Alafu atakuja shangazi. Ukitizama yani wigo wote umepambwa, au upande wa wanawake ndo umekuwa na nafasi kubwa sana.
Unapewa na nafasi kubwa.
Mwanamume kaingia baba tu.
Mm, mm,
Wengine wanasema na babu.
mm,
Akitoka baba, babu, alafu wanakuja wengine.